Umaskini sio ukosefu wa fedha. Umasikini huwa ni madhabahu yenye yanakataa, yana resist progress katika maisha ya mtu. Unaweza ukaona mtu ana bidii, mtu ako na connection, lakini baadaye anaisha akiwa bure, kwa sababu there is an altar of poverty that resists progress in a family. Unaona hiyo kitu inakuambia ya kwamba wewe huwezi kufaulu katika familia hii, baada tumeamuru ya kwamba familia hii haiwezi katoka mtu akafanikiwa. Na ndipo unaona ya kwamba watu wale usucceed katika familia nyingi, unapatanga ni mtu ambao alizaliwa kutoka nje. Mtu alikuja na mama anafaulu kwenu, watoto wote wa baba yenu wanakuwa bure kabisa, kwa sababu unakuja una realize. Na wengine unaanza kusikia wakisema hapo, oh, huyu mtu anatumia majini, huyu ndio anaturoga kwa sababu si wa baba yetu. Lakini unakuja una realize it's not true. Most of these big big people ambao unawaona kwa familia, unapata ndugu zao hawafanikiwi, dada zao hawafanikiwi. Unapata ni watu ukifuatilia vizuri, unapata either mama aliwapata nje ama walikuja na mama yao. Lakini watu wa mboma hiyo, kwa sababu kuna kitu kinataka kuwa level, kuna kitu kinasema hapa hakuna mtu atawahi pita kiwango fulani. We must begin to believe God. Tuamini Mungu na tuombe kinyume cha yale madhabahu. Siku ya Jumapili katika ibada ya pili niliongea sana kuhusu maombi, na tukaona kuna vitu viwili ambavyo vinaweza tusaidia kuweza kuvunja vizuizi vya kifamilia. Jambo la kwanza tukasema genuine love for God. And then number two, prayer, which is a fervent prayer. Yani maombi ya bidii. Biblia inasema kwenye kitabu cha James chapter 5 verse 16, maombi ya bidii ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kuna translation moja ya Kizungu inasema a prayer of a righteous man availeth much and produces good fruits. Produces good fruits when you pray diligently. Ukiomba kwa bidii. Na ni maombi yangu ya kwamba utakuwa mtu ambaye ni muombezi. Utasimama katika pengo kwa sababu ya ndugu zako, kwa sababu ya dada zako, kwa sababu ya nyumba ya mama yako. Nilikuambia siku hizi hata ukifanikiwa kwa nyumba yenu ukiwa peke yako, watakukula wakumalize. Ukiwa tajiri kwa ndugu zako, yani ukiwa tajiri peke yako katikati ya ndugu zako ambao wanang'ang'ana, watakukula wakumalize. Na kama hawatakukula watakusema una majini, majini yako ndio inakataa ukiwasaidia. Na kama sio hivyo watakuchukia na kukutupa, na siku ile utakuwa na shida, unapata hakuna mtu wa kusimama na wewe. So ni heri wakati unainuka na wewe unawainua, na Mungu akusaidie uwainue katika jina la Yesu. So katika ibada ya kwanza leo, jambo la tatu nimeongea kuhusu matoleo yanayovunja vizuizi vya kifamilia. Giving that breaks the limitation, the family limitations. Giving that breaks family limitations. Na tukaona ya kwamba familia nyingi zimefungwa katika sako ya poverty, stagnation, hardship and unfulfilled potential. This limitation often continue from generation to generation. However, throughout scripture, God reveals that one of the keys to breaking family limitations is sacrificial and obedient giving. Yaani ukiangalia katika Biblia yote inatuonyesha Mojawapo ya kifunguo cha kuweza kuvunja vizuizi za kifamilia ni sacrificial and obedient giving. Sacrificial giving and obedient giving to the work of God. Because giving is not merely a financial act. Giving is not merely a financial act. It is spiritual covenant that activates God's blessing upon individuals and their generations. Wakati wote ambapo unatoa vitu vyako katika madhabahu ya Mungu, uelewe ya kwamba ni agano la kiroho ambao huwa lina activate baraka za Mungu katika maisha yako na to some extent familia nzima yako. Kwa hivyo wakati ambapo unatoa vitu zako, huwa hautoi kwa niaba yako tu, unatoa kwa niaba yako, watoto wako, mke wako, mume wako, na hata ndugu zako na dada zako. Yesu anamwambia Petero, shetani amekutafuta akusiage kama ngano, lakini nimekuombea na utakapoponyoka komboa ndugu zako. Kila mmoja wetu ule mwangaza Kristo ametupatia, hajatupatia kwa sababu yetu, ametupatia ili tuanze Jerusalem, Judea, Samaria and the uttermost parts of the world. Kabla hujahubiria jirani yako, huwa unaweza ukahubiria mume wako, huwa ukaweza ukahubiria watoto wako, huwa unaweza ukahubiria mume wako, huwa unaweza ukahubiria dada zako na ndugu zako na watu wa ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So kabla haujaenda kutolea dhabihu watu wengine, lazima uelewe ya kwamba dhabihu zile unatoa katika madhabahu, sadaka zile unatoa katika madhabahu, it is a spiritual covenant that will activate the blessing of God upon your life. And it is my prayer that the things that you are doing in the kingdom of God, they shall affect you individually and above all, ifikie ndugu zako na dada zako. Bwana Yesu asifiwe. When a person honors God with their substance, they invite divine intervention in their family line. God can use one obedient giver to change the destiny of an entire family. Mungu anaweza akatumia mtu mmoja katika familia tu, mtu mmoja mwaminifu, mtu mmoja ambao ni mtoaji katika familia, akaweza kutoa dhabihu, akaweza kutoa vitu vyake na nyumba yao yote ikakombolewa. Na ninakuombea Mungu pia akusaidie uwe huyo mtu ambaye Mungu atakusaidia. Praise the Lord. Kitabu ni kile cha Proverbs chapter 3 verses 9 to 10. Inasema, muheshimu Mungu na mali zako na matoleo ya kwanza ya maongeo yako. Alafu anasema ndipo ghala yako itajazwa na vitu vizuri.
Mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko yako ya mazao yako yote
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
ndipo ghala zako zitajazwa kwa wingi.
na shinikizo yako yatafurika divai mpya.
So unapoangalia hapo, Mungu anasema kwamba as you are giving to the kingdom of God, wakati ambapo unatoa kwa nyumba ya Mungu, haukuangi ukipoteza. Every time you are giving, nimesema katika ibada ya kwanza, every time you open up your wallet. To give unto the work of God, the money, the offering, the tithe, the seed that you are giving does not leave your life. It enters your future and it returns as a harvest. Yaani kile ambacho unatoa kwa ajili ya Mungu huwa hakiondoki katika maisha yako. Huwa kinaenda katika siku zako za kesho na kinakurudia kama mavuno. Kinakurudia kama harvest. So whatever you are giving today, it will wait for your tomorrow. Itakungojea siku za kesho. Now, nataka tuangalie kwenye kitabu cha Hagai. Leo nataka tu kuongea sana kuhusu kitabu hicho cha Hagai, maana kina ujumbe mzuri sana. Kitabu hicho cha Hagai mlango wa kwanza na mlango wa pili. Kiko na milango, kiko na two chapters. And so in chapter 1 verses 4 mpaka verses 11, Mungu anatuma nabii wake ambaye anaitwa Hagai. Maana baada ya Mungu kukomboa wana wa Israeli kutoka utumwa katika Babylon, waliporudi nyumbani, badala ya kujishughulisha na nyumba ya Bwana na kazi ya Bwana, badala ya hiyo walienda kwanza kujenga manyumba yao na kuyarebesha. Na ndipo nikasema katika ibada ya kwanza, mpaka wakati ambapo tutaelewa umuhimu wa nyumba ya Bwana, kuna mambo ambayo yataendelea kuwa kama kawaida kwetu, na tutaendelea hivyo, tuyaachie mboma yetu, tutaachia watoto wetu, nao watoto wetu wataachia wajukuu wetu, nao wajukuu wetu wataachia vijukuu wetu, kwa sababu kila kutii Mungu unakomtii kuna ngusa wewe, kuna ngusa watoto wako, kuna ngusa wajukuu wako, na kuna ngusa vitukuu wako. Wakati Mungu analipisha dhambi ya uasi, huwa Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu ninaolipisha uovu hadi kizazi cha nne. Kizazi cha kwanza ni wewe. Kizazi cha pili ni uzao wako. Kizazi cha tatu huwa ni wajukuu wako, na kizazi cha nne ni vitukuu wako. Kwa hivyo wakati unamtii Mungu, inagusa maisha yako, inagusa watoto wako, inagusa wajukuu wako, na inagusa vitukuu wako. That is the sequence. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kila jambo unafanya kwa sababu ya Mungu, nataka ujue ya kwamba sio kuhusu maisha yako peke yako. Haitakuacha tu. Unapoangalia mtu anaitwa Levi kwenye kitabu kile cha Hebrews chapter 11, Biblia inasema kwamba Levi alitoa fungu la 10 alipokuwa kwenye kiuno cha baba yake Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa baba ya Levi. Ibrahimu alikuwa ni babu ya babu ya Levi. Kwa sababu gani? Ibrahimu alizaa Isaka. Isaka akazaa nani? Akazaa Yakobo. Yakobo akazaa Levi. Bwana asifiwe. So kitendo cha Ibrahimu kilinguza kizazi cha nne. Bwana asifiwe. Alipotii Mungu kupitia kutoa fungu la 10, kupitia kuinua madhabahu, kupitia kujenga madhabahu ya sadaka na dhabihu zake, kilinguza kizazi cha nne. That is why nimesema Siku zote unapofanya kazi ya Mungu, ujue ya kwamba haimalizii na wewe, inamalizia na kizazi cha nne. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu mgaidi, yale mambo ambayo leo utashindwa kupigana nayo yatasumbua familia ine. Utapigana, upigane, upigane, ya kushinde, yaingie kwa watoto wako. Yasipopata mtoto ambao ni mkali kiroho, itapambana iingie kwa wajukuu yako, na zote utakuwa unaiona, unaona. Sasa it becomes a pattern. Ninakuombea leo, sema itaisha na mimi. Sema umaskini wa kwetu utaisha na mimi. Sema umaskini wa kwetu utaisha na mimi katika jina la Yesu. Kwa hivyo wakati Mungu aliwakomboa kutoka kwa minyororo na kuwarudisha tena Jerusalem, hawakuja badala ya kuweka nyumba ya Mungu kwanza, waliangazia nyumba yao. And the Bible says they focused on building their own houses and their businesses. As a result, Biblia inasema their finances were under a curse. Why? Let's go to the book of Haggai chapter 1 verses 4. Biblia inasema, is it time for you, O ye, to dwell in your sealed houses, and this house lie waste? Now therefore, thus saith the Lord of hosts, consider your ways. Ye have sown much and bring in little. Ye eat, but ye have not enough. Ye drink, but ye are not filled with drink. Ye clothe you, but there is none warm. And he that earneth wages, earneth wages to put it into bag with holes. Thus saith the Lord of hosts, consider your ways. In other words, Mungu anawaambia, give attention to your ways. Praise the Lord. Give attention to your ways. Go up unto the mountain and bring wood and build the house, and I will take pleasure in it, and I will be glorified, saith the Lord. Look, ye looked for much, and lo, it came little, it came to little. And when ye brought it home, I did blow up it. Why, saith the Lord of hosts? Because of my house that is waste, and ye run every man unto his own house. Therefore, the heaven over you is stayed from dew, and the earth is stayed from her fruit. And I called for a drought upon the land, and upon mountains, and upon the corn, and upon the new wine, and upon the oil, and upon that which the ground bringeth forth, and upon men, and upon cattle, and upon all the labor of your hands. Mungu anasema ya kwamba nikaita jangwa, nikaita ukavu, nikaita ukame katika vitu vyote, mpaka hata kwa kazi ya mikono yako. Kumbe unaweza ukawa na ukame wa kazi ya mikono yako. Hebu tusomee mstari wa 11.
Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi,
Nami nikaita wakati wa joto uje katika nchi, na juu ya milima, aha,
na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono yako.
aha, Na juu ya kazi zote za mikono yako. That is why katika ibada ya kwanza nilisema hivi. Nikasema ya kwamba watu wengi shida walio nayo si kazi ambao wanafanya. Kwa maana Mungu akibariki kazi, hata kama ni ya kuuza kuni, itakuzalia matunda. Sema amen. Kuna watu ambao wanaweka biashara za pesa nyingi, mpaka anakopa pesa, Anawekeza pale, lakini haizai matunda, kwa maana Mungu ameita ukame juu ya kazi zote za mikono yako. Na ndio unaona kuna watu ambao chochote wanashika kinakauka, chochote wanawekelea mkono kinakauka. Maana Mungu anasema, je, ni wakati wa kukimbia na kurembesha nyumba zenu wakati nyumba yangu inakaa vibaya? Na hapo ndipo nikasema ya kwamba ni makosa hata wakati Mungu atakaponibariki. Mimi nasema ya kwamba kujenga manyumba za mawe, watu wanajenga manyumba za mawe, nyumba ya Mungu ni mabati. Watu wananunua magari za milioni 20, nyumba ya Mungu ni mabati. Lazima tuonyeshe utukufu wa Mungu kulingana vile alivyo. Yeye ndiyo mwenye fedha na dhahabu. Ni makosa kuweza kuwekeza kwa mambo yetu kiwango cha kuwa tunasahau nyumba ya Mungu. Kanisani si mahali tunapitia tu, hapana. Ni kweli ni jengo, lakini limeitanishwa na Mungu. Hilo jengo linalotubariki, hilo jengo ambao madhabahu yanatutetea, lazima yawe na utukufu wa kiwango fulani. When God has blessed us, Mungu anawauliza, nyumba yangu inakaa vibaya. Na that is why nimesema, unajua kuna mtu mmoja alikuwa anauliza swali, na ni katika mahubiri. Biblia inasema wachawi wanapokula, yani mtu akikula meza ya Bwana akiwa ni mrogi, ni mtu muovu, ni mtu mtenda dhambi, Biblia inasema itamdhoofisha na itamuua. Biblia inasema hivyo ukisoma Wakorintho. Lakini unashangaa mbona mpaka leo mpaka wachawi wanakuja kunywa meza ya Bwana kanisani na hawakufi na hawadhoofiki. Why? Kwa nini hiyo? Ni kwa sababu kuna kitu kina miss katika anga ya rohoni. Na mimi naomba Mungu arejeshe uwezo wake. Watu walidanganya katika madhabahu wakakufa. Siku za leo mtu anafanya dhambi wiki mzima na anasimama kwa madhabahu, anahubiri, anaimbisha, anacheza vinanda, anafanya kila kitu na anatoka tu, yeye ameona ni kawaida. Mimi nasema inarudi wakati ambako madhabahu ya Mungu yatakuwa na utukufu unaofaa. Sasa kwa nini? Kwa maana sisi tumechukulia madhabahu kwa urahisi, na kwa hivyo madhabahu hayo yanakosa kutuponya, madhabahu hayo yanakosa kututetea. Unapata ya kwamba kwa sababu ya urahisi ambao tumechukulia madhabahu, kutuponya ni ngumu. Lazima madhabahu, elewa ya kwamba madhabahu si mahali tunaenda tu, inafaa kuwa ndani yako. Madhabahu haya yanafaa kuwa ndani yako ili yakutetee na yatetee nyumba yako, yanafaa kuwa ndani yako. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kwamba hata mchawi akiota kwa ndoto akitaka kukufanyia mabaya, Mungu anamkemea. Laban alikuwa anataka kuua Yakobo, na Biblia inasema Mungu akamtokea usiku akamwambia, usiseme neno lolote kwa Yakobo, neno nzuri au neno mbaya, na ukisema nitakuondoa duniani. Kwa nini leo hii wewe unanyongwa na ma demons, yanakunyonga, yanakufanyia vile? Yaani wachawi wa nyumbani wanakuita nyumbani, wanakupatia kuku ambao haijapikwa na unaikula kwa ndoto. Unakuja kutuambia, pastor, oi pastor, hii wiki, oi pastor, nimekula kuku, kuku inamwaga damu. Warogi wa nyumbani wamekuita. Wewe huna madhabahu. Rudi kwa madhabahu. Kuwa na maono kwa ajili ya madhabahu. Nasema ya kwamba wacha madhabahu yaingie ndani yako ya kutetee. Na mimi nakwambia hawatakuita tena. Watakapokujaribu watapigwa na radi. Watakapokujaribu watakatwa na panga na malaika wa Bwana. Watakapokujaribu Mungu Mungu mwenyewe atawasumbua. Sema amen. Hatuwezi kuwa katika madhabahu na wanawake wetu wanachukuliwa na watu wa dunia. Haiwezekani kuwa tuko ndani ya madhabahu na wazee wetu wanachukuliwa na vinyangarika huko nje. Haiwezekani. Wakati Ibrahimu aliinua madhabahu, na kwa sababu yeye aliheshimu madhabahu, maandiko yanasema kuna mtu mmoja alikuwa mfalme anaitwa Abimeleki. Alipochukua bibi yake, Mungu alimkwamisha. Mungu alikwamisha yeye. Pana shida ukisumbua mzee huko kwa mitaa, unaenda kumtafuta, anaongea na nani? M-Pesa yake imetumia nani? WhatsApp imeongea na nani? Wacha hiyo maneno. Madhabahu ikutetee. Nasema madhabahu ikutetee. Nasema madhabahu ikutetee. Maana madhabahu yakiongea, hiyo vitu yote inakusumbua. Mimi nasema ya kwamba utaona. Mimi nasema ya kwamba watakapojaribu, Mungu mwenyewe atawakamata. Mungu mwenyewe atapigana wao. Maandiko yanasema mimi Mungu nitapigana na wanaopigana na wewe. Nitawapatia nyama zao wanaotaka nyama yako. Nitawakunywisha damu yao wanaotaka damu yako. Mimi nasema madhabahu ya kutetee. Ila ni madhabahu haiko ndani yako. Biblia inasema mahali hazina zako ziko ndipo roho yako iko. Haya. Unataka Mungu atetee roho yako, hazina yako ifike kwa madhabahu yenye unataka Mungu akutetee. Sema amen. So wakati ambapo hazina zako hazifiki, basi roho yako haiwezi kuwa imepandwa. Tunataka watu ambao wamepandwa. Maandiko yanasema wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi, watasitawi, wataendelea vizuri. Hata kama ni kumbaya kwa ekonomi ya Kenya, wataendelea vizuri. Biashara za wengine zikiharibika, yako itaendelea vizuri. Ninakuombea madhabahu ya kutetee. Nasema madhabahu ya kutetee. Kwa hivyo hawa waliporudishwa, walipotolewa katika utumwa, kama vile Mungu ametutoa katika utumwa wa dhambi. Wengine wako hapa, wachawi wangekuwa wamekuua kitambo, lakini Mungu alikutetea na akakuonyesha ATG. Praise the Lord. Wakati Mungu amekukomboa, anataka as much as unapanga mipango ya kwako, nao pia mipango ya nyumba ya Mungu uwe nayo. Sema amen. Maana hapa ni madhabahu ya kukutetea, ili madhabahu yazidi kukutetea. So kwa sababu waliconcentrate na nyumba yao, basi Biblia inasema pesa yao ikawa chini ya laana. Wakawa hawezi, their harvest failed. Wakawa hawezi wakavuna. Number 3, their efforts produced little result. They experienced lack despite hard work. So God sent Prophet Haggai to reveal the root cause of their struggles. Verse 6 inasemaje? Ye have sown much and bring in little. Ye eat, but ye have not enough. So their problem was not economic problem. The problem was spiritual problem. Their lack was connected to dishonoring God. Usipomuheshimu Mungu, Mungu anasema watakaponiheshimu nitawaheshimisha. Wasiponiheshimu nami nitawafanya wakuwe kitu cha kudharauliwa. Hebu inua mikono yako, sema Bwana, ninaomba unibariki. Naomba uniondolee kila aibu niliyojiletea kwa kutokuheshimu. Baba, naomba kila aibu niliyojiletea Bwana ikaondoke katika maisha yangu. Kuanzia leo nitakuheshimu katika jina la Yesu. Praise the Lord. So watu walipoacha kumheshimu Mungu na vitu vyao, naye Mungu akasema nazo hazitawasaidia. Wakawa na mashida.
Kwa hivyo hii inatuonyesha ya kwamba familia nyingi zina vizuizi, lakini vizuizi walio nazo zinahitaji suluhisho za kiroho. They require spiritual solutions. It is not hard work. Watu wamejituma. Mimi nakwambia, na mimi nimekuambia, ukitaka kujua the devil, shetani na madhabahu yake ni real. Mtu anang'ang'ana, anapambana. Nilipata jamaa moja anafukua mtaro mahali pale Eastleigh around Pumwani. Nikapata jamaa ameingia, maji imemfika hapa, anafungua sewer line. Lakini jamaa vile ako hapo, maji imemfika hapa, bado hiyo pesa anatoa hapo ameakisha sigara. Nimeomba kwanza afute. Hii, sigara moja ni pesa ngapi? Ni 10 na kitu. Eh? Imagine 10 bob ya mahali hapo anapatoa, eh? Jamaa anaingia hapo na kichwa yote anajizika, ajaribu kutoa takataka iko hapo imekwama. Na hiyo ni macho, ni nini? Na mtu bado ameshika sigara. Na ukimwangalia ni mlevi. Bado huyo mtu ametoa loka asubuhi. Na bado atakapolipwa hiyo pesa utampata huko akinani, akikunywa pombe na amevuta sigara. Sasa huyo mtu unamwangalia, unaweza ukapata anapata 1,000. Wewe unamhurumia, anapata 1,000, lakini hiyo 1,000 Biblia inasema mlipata pesa, mlipoileta nyumbani nikaipuliza ikatawanyika. Praise the Lord. Wakati ambapo unakataa kumheshimu Mungu na kwambia ukweli, wewe utakuwa na shida ya kiroho. Na ukiwa na shida ya kiroho, usipomrudia Mungu ili mambo yako yabadilike, utakuwa ngumu kuweza kusaidika. So a lack of money can sometimes be a symptom of a deeper spiritual issue. Biblia inasema in verses 9, chapter 1 verses 9, inasema, because of mine house that is waste, and ye ran every man unto his own house. So they neglected God's kingdom and therefore struggled financially. They struggled. So one sign that God is pleased with a person is that his blessing rests upon the works of their hands. Dalili moja ya kuonyesha kana kwamba Mungu amependezwa na wewe, baraka ya Mungu inaingia katika mikazi za mikono yako. Biblia inasema chochote utakachowekelea mkono kitabarikiwa. Praise the Lord. Na mimi nimesema Mungu akiwa na wewe hakuna kazi ambao haiwezi kukutajirisha. Nasema Mungu akiwa na wewe hakuna kazi yenye haiwezi kukutajirisha. Sema amen. Hata uandikwe kuwa fundi, hata uwe unauza kuni, hata uwe unauza maji, hata kama unauza omena, chochote ambacho unafanya kina uwezo wa kukutajirisha, maana Mungu amekibariki. Sema amen. Sema kuanzia leo chochote ninachofanya kitatokea baraka katika jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 27, Biblia inasema, let the Lord be magnified, which hath pleasure in the prosperity of his servants. Unajua, ukianza kutoa vitu zako unafanyika mtumishi wa Mungu. Mungu amekutuma duniani, already unakuwa mtume wa Yesu. Yaani Mungu amekutuma na ujumbe wa kukomboa watu kupitia pesa yako, kupitia kuimba sifa, kupitia kumtumikia kama mwinjilisti, kupitia nyimbo zako. Chochote unafanya kwa ajili ya Mungu, already you become a servant of God. Bwana asifiwe. And so God is pleased with your prosperity. Yaani Mungu anapendezwa na kufanya vyema kwa maisha yako. Jambo moja unafaa kujua, la kwanza, giving Proves that God is first in your life. Wakati unatoa vitu zako zinasemanga ni statement unakuanga ukiweka unasema, God, you are number one in my life. Praise the Lord. You are number one. Haggai chapter 1 verses 8 inasema, go up to the mountain and bring wood and build the house, and I will take pleasure in it. Hebu tusomee Kiswahili. Haggai chapter 1 verse 8.
Pandeni milimani, mkalete miti.
Pandeni milimani, mkalete miti.
Mkaijenge nyumba.
Mkaijenge nyumba.
Nami nitaifurahia.
Nami nitaifurahia.
Nami nitatukuzwa.
Nami nitatukuzwa.
Asema Bwana.
Asema Bwana. So unaona Mungu anasema mtakapomjengea kwa nguvu zenu atafurahia. Kumbe Mungu hufurahishwa na matoleo yetu. So kama anafurahishwa na matoleo yetu, kama anafurahishwa na tukimtumikia, unaona anasikiaje? Kinyume cha furaha ni nini? Anakasirishwa. Moyo wake unajikunja wakati ambapo hatumtolei, wakati ambapo hatumtumikii. Praise the Lord. Mungu anasema pandeni milimani na mkalete miti, mkaijenge nyumba yangu, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa. Unajua Mungu akisema nitatukuzwa, unajua utukufu wa Mungu ni urembo wa Mungu utakuja juu yako. Anamaanisha nitawarembesha. In other words, Mungu anasema nami nikifurahia, nami nitawarembesha. Nitawarembesha na pesa, nitarembesha ndoa zenu, nitarembesha biashara zenu, nitarembesha kazi zenu. Nitawarembesha. Mungu akurembeshe. Inua mikono yako, sema Bwana nirembeshe. Sema Bwana nirembeshe. Katika jina la Yesu. Praise the Lord. So God wanted them to prioritize his work. Giving is a test of lordship. Where your treasure is, your heart follows. That is the book of Matthew chapter 6, verses 21. Mungu anasema aje? Anasema, for where your treasure is, there will your heart be also. Pahali ambapo hazina ya mtu iko, ndipo roho yake iko. Na nimesema hivi, siku zote unataka moyo wako upate ulinzi wa madhabahu, huwezi kutenganisha moyo wako na matoleo yako. Pahali ambapo moyo wako uko, pahali ambapo mali yako iko, ndipo moyo wako uko. Watu wamepeleka vitu zao kwa familia zao, na si vibaya, kwa mavazi, kwa nguo zao, kwa school fee, kwa familia zao, kulipa marent, kushughulikia mama zao nyumbani. Na ni sawa, hiyo si mbaya. Lakini kuna kitu kimoja wamesahau, ya kwamba hata hicho kidogo walicho nacho wamepata kwa maana Mungu amewasaidia. Praise the Lord. Praise the Lord. Mtu anasema, "Oi pastor, nimepata pesa, nimegawanya, imeisha." Umepata 8,000 kwa mwezi, umepata 10,000 kwa mwezi, ni sawa, ni kidogo. Lakini elewa ya kwamba pia kuna mwingine ambaye Mungu hajamuwezesha kupata hiyo kazi unayo. So hiyo kazi unafanya ni maombi kwa mtu mwingine ambao hayajajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi unafanya, hiyo biashara unafanya, elewa ya kwamba kuna mtu anaomba, anasema, Mungu ukinibariki na kabiashara kama kafulani, angalau nione mahali naamka asubuhi nikienda. Maana mtu anaamka asubuhi, unampata Anaanza kuchonga saa 5. Saa 5 mtu anachonga miraa kwa plot. Na hajui atalipa rent na nini. Na hiyo miraa si yake. In fact, ni kusaidiwa, amesaidiwa na miraa. Wengine kuokota matawi huku kwa barabara. Kule inauzwa. Wanangojea wenye kuuza wakiondoka, anaokota. Mwingine unampata na tuchupa tule twa pombe, tule tumeanguka anguka, anatoa katone kamoja. Angalau kama atapata kaulevi. Mwingine unampata amekaa huko kwa vibanda za kuuza pombe, anakaa namna hii kama umbwa zile za nyumbani. Akawa anangojea tu mtu amhurumie, ampatie kakikombe kachang'aa. Kwa sababu hajui atarudi nyumbani kuambia mke wake nini. Lakini wewe asubuhi unaamka, una mahali unasema naenda job. My friend, tukuza Mungu na hiyo kazi unafanya. Sema amen. Kuna mtu ameitafuta. Unajua siku moja nilikuwa natoka mahali na kulikuwa kunanyesha. Nilikuwa nimetoka actually kwa biashara. Nikapata na kumenyesha serious. Nikapata Mkamba moja anaambia mwingine, anamwambia haki ya Mungu mimi sijui hata nitarudi nyumbani na nini. Hata sijauza hata shati moja. Na sijui, na sasa hiyo kumenyesha bana, mpaka maji inaingia huku kwa buti. Nilikuwa nimevaa buti mpaka zinaingia maji. Ile mvua ya kwanza ilinyesha mpaka ikabeba magari. Na jamaa ako hapo na ajui, na anasema sijui anaenda Dandora, alikuwa anaongea na mwingine. Sasa hiyo amejificha mvua, ajui atafanya nini. Anasema mimi nimekuja na siku mzima. Anasema haki ya Mungu mimi haki ya Ngai na ndizi ni kaniata. Mimi hata sijui nitafanya nini. Anasema mimi nimeshika shati kwa barabara siku mzima, hata shati moja hivi sijauza. Wewe ukiwa unarudi nyumbani na kakitu, unaona narudia watoto wako na tumachungwa. My friend, shukuru Mungu. Kuna watu wamesimama a whole day, hata mtu akumpatia hata 100 hivi hakuna, na ameshinda kazi kama wewe. I am saying, learn to honor the Lord. Praise the Lord. Through your tithe, through your offering, through coming to the house of the Lord. Bana, ujui ni wangapi wamekuendea, wamefail. Praise the Lord. Praise the Lord. Many people want God to be first in blessing them, while they bless him last in their giving. Family limitation begin breaking when someone in the family decides to honor God first. Yaani watu wengi wanatamani Mungu awe wa kwanza kuwabariki, ambapo ni kinyume. Biblia inasema in the book of Luke chapter 6 verse 38, inasema give, it shall be given back to you. Unajua ukitaka kuelewa jinsi ya kupokea vitu vya Mungu, hebu kunja mkono namna hii. Sasa mimi nimeshika kitu na nataka kukupatia, lakini umekunja mikono yako namna hii. Una nafasi ya kupokea? Hata nikiekelea sitaanguka. Ipo iko hivyo. So lazima uelewe ya kwamba lazima wewe uwe wa kwanza kukunjua. Ukikunjua mkono wako, naye Mungu anapata mahali pa kuwekelea baraka yake. Bwana asifiwe. Ni kama yule mkulima ambaye anaamua sitapanda kwa sababu naogopa kupoteza mbegu yangu. Kwa hivyo huyo mkulima, wengine wakivuna hatakuwa na kitu. Praise the Lord. So a farmer keeps the best seed for himself and gives the poor quality seeds to the field. At harvest, he receives a poor crop. The harvest always reflects the seed sown. Likewise, God blesses those who honor him with their best. So mkulima anachukua ile mbegu nzuri anajiwekea, na anachukua ile mbaya, ile imetobolewa, ile imeharibika, ile yenye hata haiwezi kulika, anasema hii kwa sababu siwezi kula, wacha nitupatupe. Hivyo ndio watu wako. Hiyo ndio watu wako. Mungu anasema leteni vitu vyenu sawasawa na baraka yako katika maisha yangu. Praise the Lord. Ulete sawasawa na baraka ya Bwana juu ya maisha yako. So, Mungu amekubariki kiwango gani? So, hicho kiwango Mungu alichokubariki, na wewe unasema ya kwamba out of what God has given me, God has blessed me this far, I will be a blessing to this level. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sema, "Bwana nisaidie." So number two, giving breaks the cycle of financial struggle. Ukitaka kuvunja roho ya kung'ang'ana katika maisha, baada ya kufanya kazi zako, be a serious giver. Be an addicted giver in the work of God. Ndio naona Mungu anasema, "Ye have sown much and bring in little." This was a family pattern of frustration. They worked hard but remained poor. Many families experience similar patterns, always in debt, working without progress, businesses collapsing, generational poverty. God revealed that honoring Him through giving was the key to reversing the cycle. Yaani wakati wote unataka kureverse the cycle ya kukaanga na madeni siku zote, kuwa na biashara ambazo zina collapse kila wakati, you must be an addicted giver. That is why Biblia inasema kwenye Malachi chapter 3 verses 10, "Bring ye all the tithes into the storehouse." When giving becomes a lifestyle, heaven responds. Wakati wote ambapo kutoa kunakuwa kawaida kwako, basi nayo mbingu inaachilia vitu zake. Mungu anasema, "Nami nitawanyeshea mvua kwa wakati unaofaa." Sema amen. Yes, mvua ya baraka. Yaani, in other word, Mungu anaposema mvua, ina maana ya kwamba Mungu anahakikisha kila wakati uko katika season ya kupata vitu vyake. Praise the Lord. Kila wakati unakuwa katika season. Sema, "Kuanzia leo nitakuwa kwa season." Sema, "Kuanzia leo nitakuwa katika season ya kupata katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. So sometimes inaweza kaa kama ni unreasonable. Unreasonable ni ile inaonekana ni kama haufai kwa sababu una sababu. Unajua nimesikia watu wengi wanasema, unaenda kazi, unapata pesa, mtoto yako hana school fee, hujalipa rent, lakini unapeleka fungu la kumi kanisani. Unajua, hizo ni argument za mtu ambao ni haelewi mambo ya Mungu. Number one, itawezekanaje umepata mshahara wako na katika hiyo mshahara hauwezi kulipa nyumba yako? How? Kwani unapata ngapi? Mwisho wa mwezi mzima umepata mshahara lakini haiwezi lipa nyumba yako. Why? Kwani fungu la kumi ni how much? Ndio isemekane hiyo fungu ndio inalipa nyumba. So kuna argument katika mitandao ambazo ni unrealistic. So ni lazima tuelewe ya kwamba giving, wakati wote ambapo unatoa vitu zako katika madhabahu, una break the circle of financial struggle. Sema, every circle of financial struggle be broken. Be broken. Every circle, every circle of financial struggle, every circle of financial struggle be broken in the name of Jesus. So number three, giving invites God's remembrance. Giving invites God's remembrance. When you give, God remembers. In the book of Acts of Apostles chapter 10 verses 1 to 4. Kuna jamaa mmoja anaitwa Cornelius. Cornelius, Biblia inasema he was giving and making prayer before God. And so his giving became a memorial before God. So his generosity opened the door for salvation and blessing upon his household. Many people pray but neglect giving. Prayer opens heaven. Giving attracts divine remembrance. Maombi yanafungua mbingu. Matoleo yako yanasababisha Mungu akukumbuke. Unajua Nuhu alikumbukwa baada ya kutoa. Nuhu alichukua the best akatoa, na Mungu akaweka agano na yeye, kwa sababu Mungu hawezi, hakuna agano, hata wacha na Mungu, hakuna agano linawekwa bila kitu cha kimetolewa. Praise the Lord. Lazima pawe na kitu kimetolewa ndipo agano lifanye kazi. Then the other thing is giving releases a generational blessing. Matoleo yako yanafungua baraka ya vizazi vingi. God never intended blessings to stop with one generation. That is why nimesema wewe fungua mlango kwa ajili ya watoto wako. Mimi nastahili kufungua mlango kwa sababu ya watoto wangu. Wazazi wetu walifeili, hawakufungua milango, maana walifunga mikono yao, hawakumtolea Mungu jinsi ipasavyo. Waliamini Mungu na mioyo yao, hawakuamini Mungu kwa nguvu zao. Hawakuamini Mungu na kazi ya mikono yao. So walienda kanisani, lakini hawakuamini Mungu na vitu vyao. Waliamini Mungu na mioyo, lakini hawakuamini Mungu na mali yao. Deuteronomy chapter 6, Biblia inasema utampenda Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nafsi yako, kwa akili zako na kwa nguvu zako zote. Sema amen. Sema amen. So wengi walipenda Mungu kwa moyo, lakini hawakumpenda kwa nguvu zao. Maana nguvu zako ndio unatumia kufanya kazi. Akili yako unaitumia, unaongeleshwa na mdosi, unamwambia nataka mshahara wa aina gani, alafu unaweka mikono yako kwa kazi. So wengi walipenda Mungu na roho yao, lakini hawakupenda Mungu kwa akili zao na kwa nguvu zao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo nitampenda Mungu kwa akili zangu, kwa roho yangu, kwa nguvu zangu, kwa jina la Yesu Kristo. So tufungue nafasi ili watoto wetu wabarikiwe. Praise the Lord. Psalm 112 verses 1 to 3. Psalm 112 verses 1 to 3. Tuko hapo, nitangojea Kiswahili. Tuko Psalm 112 verses 1 to 3.
Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Apendezwaye sana na maagizo yake.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Number 1, wazao wake watakuwa hodari duniani.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Kizazi chako kitabarikiwa.
Nyumbani mwake mna utajiri na mali.
Nyumbani mwako kuna utajiri na mali.
Na haki yake yakaa milele.
Na haki yake yakaa milele. So unapoangalia hapo, nataka unotice kitu moja, ya kwamba baraka hii haingii kwako tu, Baraka hii inaingia kwa nyumba yako, nyumba yako, kwa maisha yako na kwa watoto wako. Unajua nilisema siku moja hapa, nikasema ujue very soon kutakuwa na ukoo ya Saimo. Kutakuwa na ukoo ya Patrick. Ukoo inaendeshangwa na wanaume. Kutakuwa na ukoo yako. Sijui nani anataka maisha ile unaishi saa hii, ukoo yako iishi hiyo maisha. Yaani uwe uko na tumtoto twa aina hiyo, tumjukuu twa aina hiyo, tuote tuko hapo kama vile ulivyo saa hii. Twende tukaone babu, hawawezi kukuja, hawana fare. Si unaona hata vile una mabananga ndio uende ukaone wazazi wako saa hii. Unasikia mama amepiga simu hivi, oi mtoto yangu ninaumwa na kichwa, oi nitumie tu 1000 tu niende niangaliwe. Unamwambia mama ndinite, mama niko na shida. Mama niko na shida. Hata sijui nitafanya nini, hata nimefungiwa saa hii tunafukuzwa na watoto kwa nyumba. Yaani uko na wajukuu wa aina yako. So angalia ile future unataka, alafu uwafungulie njia kwa kumheshimu Mungu na mali yako. Bwana asifiwe. So the blessing does not just enter your life, it enters your house. And giver does not only bless himself, he blesses future generations. One obedient person can change the destiny of an entire family. Just as one man, Adam, brought limitation upon humanity, one obedient person can bring blessing upon a family. Yeah? Yaani tu mtu mmoja tu, Mungu anatafuta tu just one person. Mungu atubariki. Nasema Mungu atubariki. Mungu atubariki. Ninasema milango yako ifungue kuanzia leo. Na kuombea Mungu afungue milango yako kuanzia leo. Popote pale utakanyanga na mchanga ukukumbali katika jina la Yesu. Watu wakubariki, wanaume wakubariki, wanawake wakubariki, makampuni yakubariki, mabiashara yakubariki, watoto wako wainuke katika jina la Yesu. Chochote utawekelea mkono kizae matunda. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba baraka yako katika jina la Yesu. So ninapokuwa nikimalizia, giving provokes divine restoration. Giving provokes divine restoration. After Israel obeyed God and resumed building his house, God spoke restoration. Now, in the book of Haggai, chapter 2, verses 8 to 9. Kitabu cha Haggai chapter 2, verse 8 to 9. What does the Bible says? Mungu anasema, the silver is mine and the gold is mine.
Fedha ni mali yangu.
Fedha ni mali yangu.
Na dhahabu ni mali yangu.
Na dhahabu ni mali yangu.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii
Utukufu wa mwisho wa nyumba yako
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza.
Utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi.
Na katika mahali hapa nitawapa amani.
Katika mahali hapa nitawapa amani.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi. So unapoangalia hapo, Mungu anasema the glory of your house, the glory of the latter house shall be greater, shall be greater. Angalia siku ya leo mahali ulipo na ujiambie, hapa sio mwisho wangu. Sema hapa sio mwisho wangu. Ongea kwa nguvu ukiwa na confidence. Sema hapa sio mwisho wangu. Katika jina la Yesu, utukufu wa nyumba yangu na nyumba ya mama yangu utakuwa mkubwa kuliko vile nilivyo leo. Katika jina la Yesu. Sema Bwana, tupe amani katika nyumba yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Praise the Lord. Unajua ukosefu wa amani ni chanzo cha magonjwa mengi. Magonjwa mengi unaona yanasumbua watu, na yale ambayo ni magonjwa ya kumanage kwa dawa ni magonjwa ya ukosefu wa amani. Amani ikija katika nyumba yenu, kuna magonjwa yatauzikwa kwa kaburi ya kusahau. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna magonjwa tu, kuna wakati wote ambapo unaanza kuwa unakosa amani. Kuna hormones zinaanza kukulana. Kuna vitu viko huko vinaanza kuattack zile zingine tu kwa mwili tu. Ni system. Kisaikolojia, kuna vitu ziko katika mwili wako zinaakiana tu ukikosa amani. Ndio nasikianga ukikasirika hata mate yanakuwa machungu. Wangapi uliwahi kasirika mpaka ukasikia mate imekuwa na uchungu? Jifanye tu hujawahi kasirika, mimi nakujua vizuri. Usijaribu kusema ati oh, sio pastor, weka mkono juu. Sema Bwana nisaidie. Nipe amani katika jina la Yesu. So wangapi uko hapa uliwahi kasirika mate ukasikia mate imekuwa uchungu kama iko na pilipili, yani unaitema haiwezi mezeka? Weka mkono juu. Sasa hiyo ndio nakwambia, hizo ndio zile vitu katika mwili wako kuna attacks, kuna vitu vinaanzaga kuattack mwili wako na afya yako inaanzaga kuharibika. So ukiwa mtu utakasirika kasirika ovyo ovyo, hata siku zako zinapungua. Yes. Hasira, hata ukikula diet nzuri, hata ukikula chakula mzuri, na wewe ni mtu wa hasira saa yote, mimi nakwambia mbele ya Mungu siku zako zitakuwa fupi. Praise the Lord. Ndio Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mtu mpumbavu. So ni lazima uangalie hiyo, maana hiyo ni sumu unaweka ndani ya mwili wako. So Mungu anasema na katika nyumba hii mtakuwa na amani. Kuanzia leo kuweni na amani. Nasema kuanzia leo mkuwe na amani. Kwa hiyo ndoa imekosa amani, kuwe na amani. Biashara ikuwe na amani. Watoto wakuwe na amani. Wewe mwenyewe ukuwe na amani. Sema amen. Sema amen. So God was declaring, I am your source. I am your supplier. Your breakthrough is not dependent on the economy. It is dependent upon God. And when Mungu akianza kurestore maisha yako, kunakuwa na financial increase. May you increase financially. I say may you increase financially. May God increase you financially. Then number two, when God begins to restore your life, kunakuwa na open doors. Milango inafunguka tu. Milango inajifungua. Huu ukifunguka kidogo, wakati unasherehekea huu, mwingine unafunguka. Kitambo usherehekea huu, mwingine unafunguka. Mambo yanafunguka funguka tu, milango inafunguka funguka kwa njia ambao hautumii nguvu nyingi. Kuanzia leo milango yako ifunguke. I say receive open doors. Sema kuanzia leo nitapokea milango iliyofunguka katika jina la Yesu. Then kunakuwa na business growth. Mabiashara yanaanza kugrow. Kunakuwa na business growth. People begin to grow financially. Then kunakuwa na favor, kibali chenye hauelewi vile kinakuja, but anyway you begin to prosper. People begin to love you. People begin to favor you. Then kunakuwa na family advancement. That is also another sign of restoration. When God begins to restore you, kunakuwa na family advancement. And then there is rising leaders within the family. Wewe ambao uko hapa leo, kwenu hakujawahi inuka hata MCA, hakujawahi inuka hata chief. Ninakuombea katika jina la Yesu, kwa nyumba yako watu watainuka. Nasema watainuka viongozi. Sema amen. Sema viongozi watainuka. Sema viongozi watainuka katika jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo Bwana nisaidie.
So I just want to give you an illustration ya kukuonyesha kwamba you should always be a giver and not just a taker. You should not fold your hands. Haufai kukunja mikono yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana hiyo ndio dawa ya kuweza kuondoa umaskini na roho ya kukwama katika maisha na kuanza kupokea. Maana Biblia inasema give, give, it shall be given back to you. Now, a river remains fresh because it continually gives out water. A swamp becomes stagnant because it only receives. Many people desire to receive blessings but refuse to become channels of blessing. God blesses givers because he can trust them with resources. Mto unakuwa na maji masafi kwa sababu unatoa. Na kuna visima vingine, a swamp inakuanga inakosanga maji safi na inakwamia mahali pamoja. Unaona inakuwa na vindundu vinasettle pale, maji yale yanakuwa machafu na yanaharibika kwa sababu kazi yake ni kupokea. Na hivyo ndivyo watu wengi walivyo. Mara nyingi watu wengi wanatamani sana kupokea na kupokea na kupokea badala ya kufanyika a channel of blessing. Na Mungu hawezi akakuamini na mali yake wakati ambapo wewe ni mtu wa kushikilia. Biblia inasema kuna yeye anaoshikilia zaidi ya vile impasavyo na anazidi kuwa maskini. Kuna yeye anayetawanya na anazidi kuongezeka. Sema amen. Sema amen. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo ninakataa kuwa swamp. Nitakuwa mto. Sema nitakuwa mto. Sema I refuse to be like a swamp. I shall be like a river. I shall give continually in the name of Jesus, and I shall be blessed in the name of Jesus. Praise the Lord. Sema every altar of poverty and financial struggle in my family be destroyed by fire in the name of Jesus. Sema Lord, give me a heart that honors you through giving in the name of Jesus. Every curse of laboring without results, break in the name of Jesus. Sema Father, let the blessing of Haggai chapter 2 verses 9 rest upon my life and my family in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every closed financial door open now in the name of Jesus. Sema kila mlango uliyefungika wa kifedha funguka sasa katika jina la Yesu. Sema Lord, remember my giving and let it speak before you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema my family shall move from limitation to abundance by the power of God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hebu weka mikono juu, sema Bwana, kuanzia leo naomba baraka yako. Hebu fungua kinywa chako na uombe kwa dakika moja mbili, kulingana na vile nimekuhubiria siku ya leo na mafundisho ambayo umeyapokea katika jina la Yesu. Just open your mouth and talk to God in the mighty name of the Lord. Kagaduria kavali tupika reba kakatu bekalovia gende begeloli kadina ragamba lagada Rika kanda la bagadabarika zuka benagada. Rika kando lobo zaka rabababa. Rika tala babababa. In the mighty name of the Lord. Mwombe Bwana, mwambie Bwana, mahali ambapo nimekataa kufanya kazi yako, mahali ambapo Bwana, where I have abandoned your work, oh God, I repent today in the name of Jesus Christ. My Father, my God, where I have neglected your kingdom, my Father, my God, I pray, forgive me today in the mighty name of the Lord. In the name of the Lord, I repent today in the name of the Lord. And from today, I shall prioritize your work and the work of thy house through obedience and giving. In the name of the Lord, release your restoration and your blessings, O God. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. I have understood through thy word today that giving is not a loss. It is a covenant transaction. It is one of God's ordained instruments for breaking family limitations, provoking divine remembrance, and releasing generational blessing. In the mighty name of the Lord. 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 Ask the Lord to help you and that you become the person that will break those demonic limitations in your family. In the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Katika jina la Yesu. That every limitation will be destroyed. Will be destroyed. Will be destroyed. Will be destroyed. You will be destroyed. Will be destroyed. And that you will not struggle. Ya kwamba hautang'ang'ana kuliko jinsi itukupasavyo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ongea na Mungu. Mwambie Baba ya kwamba siku ya leo ninakukalabakai na makadora, ninakutrust na maisha yangu. Bwana nikomboe. Bwana niondolee vizuizi, vizuizi ambazo zimetuzuia siku zote. My Father, my God, deliver my life, oh God. Deliver my life, oh God. Help me, my Father, my God, that I may be able to come out of every limitation in my family, every financial limitation in my life, oh God. I pray today, deliver my life, oh God. Fungua maisha yangu, fungua maisha yangu, fungua maisha yangu, fungua maisha yangu. Kaluli katelamina, riakakanderebozanda, rikatolobozando, rikotolobosolabaha, riekandolobohizaha, ilekaindolobosiarabada. Because you are my God, because you are able to save to the uttermost. Lord, I pray today, stretch your hand, oh God, deliver my life, deliver my life. Rako ili bikadoria, zadiri bakailofai, zenokaro, rikakolo bogao, rika maolofiga, kwa jina la Yesu Kristo. Because you are able, God, because you are my Father, because you are my God, in the mighty name of Jesus. Hebu inua mikono yako, sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimesikia neno lako na ninakuomba mchana wa leo, ninaomba uniondolee kila uzito wa kutii Mungu na matoleo yangu katika jina la Yesu. Nipatie neema ya kusimama hata wakati mgumu, wakati unaofaa na wakati usiofaa, katika jina la Yesu. Nisimame katika nafasi yangu ya kumtii Mungu ili niuone wema na nguvu za Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, watu wako wamesikia neno lako, umenena na wao. Naomba uwabariki, naomba wafungulie milango, naomba wainulie msaada katika jina takatifu la Yesu Kristo. Hata wale wametazama ujumbe huu, wacha Bwana mkono wako uwe juu yao. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
God bless you. Hebu piga Yesu makofi mazuri. Tunaenda kuwa na kipindi cha kula meza ya Bwana mchana.